Kabla sijawapitisha kwenye taarifa yangu, labda ningewaonyesha tu sehemu kubwa ya zile mahesabu ambayo tuliangalia kwenye ripoti upande wa Kiswahili kuanzia ukurasa wa 50, kama mnaweza kwenda hapo. Kwa hiyo taarifa hii ni taarifa ya kwanza, ni taarifa ya mapato na matumizi. Kwa ukiangalia kwa pale juu inaonyesha mapato yanayotokana na riba ni kiasi gani, matumizi ambayo benki ilifanya kwenye kulipia riba kwenye amana, utaona pale. Alafu na makadirio ya hasara inayosababishwa na mikopo chechefu imepungua kwa kiasi fulani. Mwaka jana ilikuwa bilioni 2.9, mwaka huu imekuwa bilioni 1.6. Alafu sehemu inayofuata ni mapato ambayo wanaita non-interest income. Na hivi ni kiashiria kizuri cha benki kwamba benki inakuwa na uwezo wa kupata mapato kutokana na miamala ambayo wateja wanafanya. Kwa hiyo ukiangalia pale utaona mwaka jana mapato yalikuwa bilioni 2.9, mwaka huu yamekuwa bilioni 4.4. Ni ongezeko kama la zaidi ya asilimia 60 hivi. Na pia utaona pale kuna mapato yanatokana na kufanya biashara ya fedha za kigeni na yenyewe yameongezeka, ni ishara nzuri. Ripoti ya pili ningependa kuwapeleka iko ukurasa wa 52. Hii ni taarifa ya hali ya kifedha. Kwa hiyo hii ni taarifa inaonyesha mali za benki, madeni ya benki pamoja na mtaji wa benki ulivyo. Kwa ukurasa ule wa 52 utaona kuna dhamana za serikali zimeongezeka sana, ambayo ni jambo zuri. Mwaka jana ilikuwa bilioni 12, mwaka huu imekuwa bilioni 20. Mikopo kwa wateja na yenyewe imeongezeka kutoka bilioni 115 kwenda bilioni 134, ongezeko la asilimia 16. Na ukishuka chini kwenye amana zilizopo kutoka kwa wateja pia na zenyewe zimeongezeka kutoka bilioni 184 kwenda bilioni 206. Na ukurasa wa 53 hapa cha kuangalia ni yale malimbikizo ya faida kutokana na faida au hasara za miaka ya nyuma. Utaona kwa mwaka jana yalikuwa ni malimbikizo ya hasara, kwa bado hii ilikuwa iko kwenye negative position, lakini kutokana na faida iliyopatikana mwaka huu yale malimbikizo yamegeuka sasa imekuwa chanya. Mwaka jana ilikuwa hasi bilioni 1.4, mwaka huu imeenda kuwa bilioni 3.4. Kwa huu mstari pia kwenye masuala ya gawio huwa ni kigezo kimojawapo ambacho kinaangaliwa tofauti na faida ambayo benki inakuwa imepata. Taarifa zinazofuata ukurasa wa 54 na 55 ni taarifa za mtaji kuonyesha nini kimetokea kwenye mtaji wa benki kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu. Na hapa ni kama kuna mambo ya hisa yametolewa au faida ambayo imepatikana inaonyeshwa hapa. Ukurasa wa 56 na 57, huu ni mtiririko wa fedha, kwa unaonyesha yale mapato na matumizi yaliyofanyika kwa huu mwaka, namna gani yalichangia kuleta fedha, kuongeza fedha. Kwa ukienda ukurasa wa 57 pale chini inaonyesha kwamba mwanzoni mwa mwaka fedha Ilikuwa ni bilioni 36.7, lakini mwisho wa mwaka zilikuwa ni 37.9. Kwa hizi ndio ripoti kubwa ambazo tulizipitia kuhakikisha zimeandaliwa sawa sawa. Sasa ripoti yangu iko ukurasa wa 48. Kwa kwanza natoa shukrani kwa bodi kupitia kamati ya mahesabu ya bodi ambayo tulifanya nayo kazi kwa karibu, walitupa guidance na ushauri, na kila wakati tukihitaji kuzungumza nao jambo lolote walitupa muda huo wa kuzungumza nao, wametupa ushirikiano sana, napenda kuwashukuru. Lakini pili pia nawashukuru management, mkurugenzi mkuu, mtendaji wa fedha na management yote kwa ujumla kwa ushirikiano waliotupatia wakati wa ukaguzi. Kila ambalo tulihitaji kuliona walitupatia na tukaweza kufanya na kumaliza kazi yetu bila kikwazo chochote. Kwa maana ya hati tuliotoa ni hati safi kwa huu mwaka ulioishia 2023. Na ukaguzi wetu ulitumia kanuni za kimataifa za utunzaji wa mahesabu pamoja na kanuni za kimataifa za ukaguzi, na pia tuliangalia sheria ya makampuni, Companies Act, ambayo ina vipengele inamtaka mkaguzi aangalie, pamoja na sheria ya Benki Kuu ambayo kuna baadhi ya vipengele pia inamtaka mkaguzi aviangalie katika sehemu ya ukaguzi wake. Kwa hiyo ni taarifa yangu kwa kifupi, nashukuru.
Mkombozi Commercial Bank, a bank with integrity.